Sema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo naomba sasa tuwe pamoja ili tuweze kuwa kwenda pamoja na uweze kupokea haya maarifa ambayo Mungu anaenda kuachilia sasa. Basi kabla ya yote, naomba niachilie neema mahali popote ulipo. Baba, katika jina lako Yesu, ninaachilia nguvu, uwezo na mamlaka mahali popote mtu ananisikia. Najua ameteseka kwa muda mrefu, wengine wamefungwa na afya yao, wengine wamefungwa kwenye uchumi wao, wengine wamefungwa kwenye maisha yao, lakini Bwana, neema yako ikatembee kwa viwango visivyo kawaida katika jina lako Yesu na kwa damu yako. Ninaongea na huyu Mtanzania ambaye maisha yake yameenda tofauti. Bwana, katengeneze hali yake tena. Baba, kainue tumaini lake tena katika jina lako Yesu na kwa damu yako. Wewe ni Mungu unasikia, wewe ni Mungu unajibu. Ninaongea na huyu ambaye ananitazama na kunisikia muda huu, neema na baraka vikawe juu yake sasa. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba baraka zikawe juu yake. Tembea kwenye kipindi hiki na ukaachilie neema yako katika jina lako Yesu, amen. Mahali popote unaponisikia, naomba tujifunze somo hili muhimu sana. Jumamosi nilikuwa na somo ambalo linazungumza siku ya kuzaliwa, matatizo yanayotokana kuzaliwa. Nikaenda kukufundisha siri, kanuni ya kufanikiwa. Nikasema kama ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, kuna kitu kipo kwenye kanuni ya Biblia ambayo Mungu ameweka kitu kinachoitwa mwanzo. Na ndio maana katika Biblia nikasema kitabu cha kwanza kwenye Biblia kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Nini maana ya mwanzo? Mwanzo ni ulikotokea, ulivyozaliwa, asili ya kwenu, familia yenu, ukoo wenu, kabila lenu, chimbuko lenu. Ndio maana kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Baadaye nikasema baada ya kitabu cha Mwanzo, kitabu kinachofuata kinaitwa kitabu cha Kutoka. Maana ya kutoka ni kutoka kwenye mwanzo, kutoka kwenye roho zilizoshikilia kipindi cha mwanzo, maagano, madhabahu na kila ngome. Kwa hiyo nikasema Mungu ameweka kitabu cha Mwanzo kama kitabu cha kwanza, lakini baada ya Mwanzo kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Kutoka. Kutoka ni kuhama kutoka kwenye zile roho kwenda hatua nyingine. Nikasema ili uweze kufanikiwa lazima uanze kutoka na kukataa madhabahu za mwanzo, agano la mwanzo, familia ya mwanzo, historia yako ya mwanzo. Hata kama watu walisema wewe ni mgonjwa, watu walisema wewe ni masikini, ilikuwa ni mwanzo. Lazima ufanyiwe maombi maalum yanaitwa maombi ya kutoka, sawasawa na mpangilio wa vitabu vya Mungu ambavyo kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo, kitabu cha pili nikasema kinaitwa kitabu cha Kutoka, na ndivyo ilivyo. Lakini ukifika baada ya Kutoka, mbele pale kuna kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi. Nikasema Mambo ya Walawi tafsiri yake ni kwamba ukishatoka unatakiwa ufanye mambo yanayofanya watu wamjue Mungu wako. Nikasema kitabu cha Mambo ya Walawi maana yake mambo ya walokole, mambo ya waamini, mambo ya watu waliopokea maarifa, mambo ya watu waliobarikiwa. Kwa hiyo baada ya kitabu cha Mwanzo kinakuja Kutoka, baada ya Kutoka kinakuja kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini mbele hapo kidogo nikasema, na ndivyo ilivyo, kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Hesabu. Manake kwenye hayo mambo utakayoyafanya, weka hesabu na piga hesabu zako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hesabu nikakwambia mbele kuna kitu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati nikakwambia ni hesabu za kimungu, maagizo ya Mungu, sheria za Mungu. Mungu amesema tuishije pamoja na baraka zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale mbele kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Yoshua. Yoshua maana yake sasa uzao wetu, na ndio maana kitabu kile cha Yoshua ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7 anasema uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawa sawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Kwa hiyo unakuja kugundua Yoshua amelelewa na nani? Na Musa. Na Musa ndiye ameandika vitabu vyote vitano, lakini baada ya Musa nakuja mtoto wa Musa. Kwa hiyo nikakwambia kitabu kinachofuata baada ya mahesabu, kumbuka watoto wako, kumbuka uzao wako, kumbuka kuwafanyia ukombozi hata familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo kuna siri nyingine ambayo Mungu ameniagiza nije niseme na wewe mahali popote unaponisikia. Kuna kitu kinaitwa agano la mikono. Nasikia upako mkubwa sana. Agano la nini? Agano la mikono.
Nisikilize mpendwa, mahali popote unaponisikia, mikono ina maagano. Mikono yako, mikono huwa ina maagano. Usipojua tafsiri ya mikono, huwezi kuona mabadiliko kirahisi, kwa sababu lazima ufanyiwe maombi maalumu inayosema maombi ya mikono.